So weekend hii iliyomalizika Wasafi Festival imefanyika kule Muleba na imekuwa noma sana. Show imekuwa successful kwa maana kwamba imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini moja ya matukio ambayo yametrend mtandaoni pia ni tukio la Diamond Platnumz na Zuchu wakati wakitumbuiza, wakawa wanaimbiana pale. Nataka usikie hiki ambacho walikuwa wanakiimba.
Unaniamini utanizalia
Subiri, subiri, subiri. Nauliza, unanipenda mimi?
Sana, Nakutaka pia.
Unanitaka pia? Utanioa lini? Ndo nitakuzalia.
So unamsikia Zuchu hapo akimjibu Diamond. Diamond alikuwa anamuuliza utanizalia lini? Zuchu naye akamuuliza utanioa lini ndio nitakuzalia, au sio? So kuna huyu shabiki alikuja kwenye comment hapa. Naisoma hii comment kwa sababu Zuchu mwenyewe alijibu hii comment. Anaitwa Lizzy Beth Manueli. Aliandika, Zuchu analilia ndoa, umri unaenda, huku Mondi hana hata dalili, na kuhusu watoto kwanza ncheke. Mondi ana watoto wa kike na kiume na wala hana kuumiza kichwa wa kuzaa naye. Sasa Zuhura, wewe endelea kusubiria ndoa dada, ili umzalie Mondi, hesabu miaka. Zuchu akamjibu, kuna wivu na kuungua wanaungua kaka. Kuna wivu na kuungua wanaungua kaka. Anyway, sijui kwa anamaanisha nini. Jamani, maana huyu ni mwanamke Lizi. Lakini amemjibu kwamba kuna wivu na kuungua wanaungua kaka.
Labda alihisi ni mwanaume, sijua.
Mwanaume. Okay, so Zuchu ameweka msimamo kwamba hakuna ndoa, hakuna masuala ya mimba au vipi? Na kipindi ambacho kikweli amekuwa na Diamond ni kipindi kirefu sana. Na watu wengine wangetegemea kama ilivyo kawaida ya Diamond Platnumz, wanawake zake wengi akishaingia nao kwenye mahusiano, Zari kumbuka watoto, Tanasha mtoto, Hamisa pia mtoto. Lakini kwa Zuchu ni kama Zuchu kapiga loki, anataka ndoa kwanza ndo watoto watafuata. Mimi naitwa Chris Favors. Hii hapa ni Recap. Esco yuko hapa pamoja na Jacob.
Umesikia kwanza hiyo? Utanizalia. Pale kabana pua pale.
Sema
No, ndo sauti yake ilivyo.
Eh?
live band inakuwaga tamu sana.
Kabana pua. Unaniamini?
No, ndo sauti yake ilivyo.
Utanizalia. Yaani inavyo sound yani, ina sound kama vile
Live band inakuwaga tamu sana.
Wewe ili uimbe kama yeye lazima ubane pua.
okay.
Ila yeye ndo sauti yake.
Lakini yeye ndo sauti yake.
Ya kubana pua. Inavyo sound.
Wewe ili wewe si mwanaume, ili usound kama yeye.
Ya okay. Yeye Diamond sio Zuchu.
Unasema Mondi. Na sauti ya Mondi ndio ilivyo.
Sikasema unaniamini utanizalia, yani kama kai
Unajua anamwambia mtoto mzuri, kwa hiyo lazima alegeze sauti kidogo na nini.
ndio abane pua.
Hajabana pua, bana pua vile kweli.
Mbona umeichukua sana personal wewe?
Na mimi nimependa tu zile. Kwa hiyo unajua hakuna kitu ambacho mwanamke anatamani sana akiwa katika mahusiano na mwanaume kama ndoa, hasa mahusiano ya muda mrefu. Lakini unajua iko tofauti kwa mtu kama Aika na Nahreel. Wao unajua wana muda mrefu sana katika mahusiano yao na mpaka leo hawajaoana. Na kuna watu wanaamini wale ni mke na mume.
Ndio iko hivyo. Yaani kukaa na mwanamke kukaa naye ndani kwa ni mke na mume tayari.
Umeona? Of course, japokuwa hawajaoana, yeah. Kwa hiyo kwa na Vikenzo wao si kesi sana ya masuala ya ndoa.
Wale hawezi kujua, utakuta maisha hawana kimya kimya huko.
Kimya kimya.
Kabisa, inawezekana pia.
Maana wale mpaka familia zilikuwa zinajua, kwa hiyo.
Yeah. Kwa hiyo ukiangalia hapo ilikuwa ni burudani ambayo ipo jukwaani, lakini Zuchu ambacho amekigusia kuhusu ndoa, mimi naamini kabisa kwa asilimia kubwa
Kamchapa la ukweli.
Amemaanisha.
analihitaji. Pengine Simba inaweza kuwa tu amesema unaniamini utanizalia, anaweza kawa tu ameongea kwa asilimia 50 kuburudisha, labda 50 haiko kama anisha, unaelewa?
Kamaanisha.
Yani sio kwa asilimia 100 kabisa, labda yawezekana anahitaji mtoto kwa nilivyoona, kwa sababu pia kama utafuatilia ngoma yao hii unanipenda inaitwa hii ngoma inaitwaje?
Anyway.
Yeah, ngoma fulani hivi. Mara nyingi sana kwenye show zao za festival ya Wasafi wamekuwa wakiimba wote pamoja kama hizi oh, Zu mimi zako Simba wa kufuga sio nini, ni kawaida kuimbiana imbiana hizo ili kuburudisha. So inawezekana kwa upande wa Diamond aliimba tu kutoa burudani, lakini Zuchu yeye kuzungumzia masuala ya ndoa.
Ngoma inaitwa Mtasubiri.
Mtasubiri, yes, kuzungumzia masuala ya ndoa, inaonekana kabisa wazi anahitaji ndoa. Unajua eh? Na Diamond ana vijana wangapi? Watoto na watano.
Watano.
Umeona eh? Yaani ana familia kubwa kweli
Familia ni kubwa.
Ana kijiji tayari.
kweli. Umeona eh? So hana stress ya kupata mtoto.
Nafikiri Zuchu amejifunza kwa mahusiano ya Diamond yaliyopita. Na yeye hataki kuwa katika hiyo chain ya baby mama wa Diamond. Naelewa? Anataka kuwa katika chain ya wake wa Diamond Platnumz. Na kama Diamond akifanya hivyo itakuwa ni kwa mara ya kwanza anafunga ndoa. Wote ambao wamepita nao ameruka viunzi. Lakini hapa kakutana na kigingi Zuchu ambaye anakuambia ukitaka nikupe mtoto basi lazima tuhalalishe kwanza, nenda kule Donge.
Donge au
Donge kapige hodi Donge, toa mahari, funga ndoa, basi tunazaa watoto.
Sema mimi kwamba
Sorry, one time. Chris na Esco mnataka kuniambia kwamba Diamond Platnumz akitaka mtoto kwa Zuchu, yani inashindikana. Yani kwamba sasa hivi Zuchu kwamba yeah.
ndio nakwambia hapo kwamba ndio najibu kwamba amini kwamba Diamond akitaka mtoto kwa Zuchu, japokuwa Zuchu kasema ndoa kwanza, lakini akitaka mtoto anampata.
Anampataje sasa?
Akitaka kwa Zuchu
Anampataje? Sasa anampataje? Mwanamke si ndio anajua siku zake za ujauzito?
ndio nakwambia sawa, lakini mimi naamini kama kweli akisema niko serious nataka mtoto,
Unajua nikwambie, unajua kwa
Nizalie mtoto.
Zuchu hawezi kataa.
nini Zuchu hawezi kukubali? Jambo la kwanza. Anyway, sijui mimi ni mtazamo wangu. Zuchu sio kama Zari ambaye anategemea biashara zake, ategemea muziki. Zari sio mwanamuziki. Zuchu sio kama anyway, Tanasha aliingia kwenye muziki serious baada ya kuwa na Diamond, naweza kusema. Lakini before ulikuwa unamuona tu kama ni mtu mwingine, mtangazaji na kazi yake nyingine. Kwa hiyo kupata mtoto ilikuwa haimuathiri chochote kile kwenye career yake. The same goes to Hamisa Mobetto, au sio?
Yeah.
Kwa Zuchu, imagine akishika ujauzito sasa hivi, ana miezi kadhaa kama sio mwaka wa kukaa chini kulea mtoto, muziki ustop. Na kwa speed ya game ilivyo sasa hivi, kitendo cha Zuchu kukaa kimya mwaka,
Nandy amewezaje na?
Amewezaje?
tutafika huko, tutafika huko. Kitendo cha Zuchu kukaa mwaka, mwaka na nusu, labda hajapush muziki na mambo kama hayo, unaona kabisa itakuwa sio healthy kwa career yake, au sio? So nasema itakuwa ni ngumu kwa sababu at least mtu akishajihakikishia kwamba nimeolewa, nina ndoa, huyo mtu hata kama ananzalisha mtoto lakini niko na ndoa na yeye. Unajua ukishakuwa na ndoa na mtu kuna percent pale kidogo, eh? Unaelewa eh? Ikitokea mmeachana kuna mgao kidogo inabidi mahakama itekenye pale, mwanamke uhusike. Na tena kama una mtoto basi ndio inakuwa unyama zaidi. Tofauti na ukiacha baby mama, mwamba anakuwa anatoa child support tu. Unanielewa vizuri. So Zuchu nafikiri hataki kuwa katika hiyo chain. Kwanza apoteze time kwenye career yake, lakini pia kuja baadaye aachwe. Manake Diamond kwa asilimia kubwa wanawake wengi akishazalisha ndo anawapiga chini. Unaona Tanasha baada ya kuzaa naye Charlie, Zari of course zilienda amezaa watoto watatu, Charlie.
Zari watatu, wawili.
Hamisa wawili I mean. So kumbe ana watoto wanne au?
Nani? Si labda na nani na
Okay, Tiffah, Nillan, Nasib Junior, Dylan.
Hamisa naye.
Kwa watoto wanne. Mbona tulisema watano sasa? Na nyinyi mmetulia kimya.
Kuna mmoja alisemaga
Kuna mmoja alisema
Yule wa Mwanza.
yuko Mwanza huko yeye.
yeah.
Mimi namjua wa Mwanza ndio kwangu mimi.
Mnamjua?
Ndio mwanangu wa Mwanza. Yule Loxirinari
Yeah.
Rock City nani?
ndio kwangu mimi yule.
Yeah.
Ndio wa kwanza yule.
So nafikiri hiyo ni sababu ambayo naona kabisa Zuchu inamfanya pengine asikubali. Nandy amewezaje? Okay, Nandy nafikiri kuna muda alikuwa anajifanya ana overwork kwa sababu anajua muziki ndio kitu chake anachokitegemea. Asipopambana yeye hakuna mtu ambaye anaweza kumbeba. Tofauti na Zuchu ambaye yupo kwenye lebo. Na akishapewa mimba ya Diamond, obviously Diamond sidhani kama atamruhusu afanye kazi. Tulia nyumbani tutaletewa kila kitu.
Naweza kuachia ngoma. Wana home studio pale.
Inawezekana, lakini sasa nguvu utakayopush muziki wako.
Mazingira sasa hivi unajua mimi naona hayamuathiri mtoto wa kike ambaye ana ujauzito kuto kufanya muziki.
Shida nyingine unajua sio hivi, yani kumwathiri haiwezekani tu kumwathiri kwamba sijui kwamba atapunguza kasi ya muziki. Lakini pia kuna vitu vingine tu, yani mentality, huwezi kuwa the same person, unanielewa vizuri?
Kawaida issue kwamba Chris iko hivi, yani iko hivi, tusiende mbali. Yule Zuchu haolewi.
Yeah.
Unaelewa eh? Yaani asitegemee ndoa leo wala kesho.
Wala kesho.
Kwa nini unasema hivyo?
Umeona? Iko hivyo. Yaani kuna mtu wa kuoa pale hakuna muoaji.
Wewe ni meneja wa Nasibu eh?
Unaelewa eh? Pale hakuna muoaji.
Amna, inawezekana bwana.
Sasa mimi kwa upande wangu naweza nikasema Zuchu kama hiki ambacho amekifanya anamaanisha hasa mpaka kumjibu shabiki.
Pale hakuna muoaji babu.
Cha kwanza nitakaa upande wa shabiki kwa kile ambacho amekisema kwamba age inasogea na amechoka kuchezewa na nini, so anahitaji mtoto. Ni ana umri wa miaka 30 31, si ndio?
Zuchu.
Eh?
I don't know.
30.
Sijui.
Inayofika nimeona Wikipedia wanasema 1993.
Basi 31.
Kwa Zuchu ni okay, 31.
Umeona? Ni age ambayo kwa mtoto wa kike kutokuwa na mtoto mpaka muda huo kidogo ni naweza nikasema ni tatizo
93. Wanasema ukifikia 30 mpaka 35 hapo, ikivuka hapo mayai pia yanapungua kuzalishwa.
kabisa. Yeah. Yaani ukiachana hilo tu katika masuala ya malezi na nini, miaka 26, 24, 26 hapa kwa mtoto wa kike unapaswa kuanzisha familia kama mazingira yanakuruhusu, lakini kusogea kidogo ni tatizo. Sasa naheshimu ambacho amekisema ama amekiimba Nandy kama sehemu ya ujumbe kwenye majibizano yake na Diamond Platnumz, lakini amini Zuchu.
Nandi Zuchu.
Mwanza Nandy tu.
Vipi?
Mke wa mtu ule wewe.
Okay.
Wewe bwana, wewe bwana, wewe.
Vipi bwana?
Bwana, mke wa mtu ule.
Okay, poa. So unasema
Kiba na baa. Mke wa mtu ule.
chupa limeamka na chai. Sasa yeah, sasa ambacho nilikuwa nakisema iko hivi sawa.
Nini?
Naheshimu maamuzi ya Zuchu kwa kile ambacho amekisema kwamba inabidi aolewe ndio aanzishe familia. Hizi tunasema ni kama standards. Tumeona watoto wa kike ambao waga wananyimwa watoto wa kiume unyumba, wanakuambia mpaka usio ukajitambulisha home au mpaka tuoane tufunge ndoa tuishi ndani. Yaani wewe hautokuwa na mamlaka na mwili wangu mpaka pale ambapo utakuwa umeniweka ndani. Na kuna watu ambao wamekuwa na uvumilivu na hao mambo mpaka kutimiza na kisha mambo yanakuwa sawa.
Na huyo.
Ni standards tu za mtu, na mimi kwa Zuchu kwa hiki ambacho amekisema na kiheshimu, lakini naweza nikasema ni kama mawazo ya kishosti sana. Kwa sasa hivi bondi ya mwanamke na mwanaume haitengenezwi kwa ndoa. Sidhani kama ina asilimia kubwa sana kwa sasa hivi.
Una maana gani?
Chukua madini hapo.
Yaani bondi ya kwenye mahusiano sidhani kama ndoa kwa sasa hivi ina nguvu kubwa sana kuliko mtoto.
Amna, ndoa ni kwa ajili ya usalama, una secure the bag.
Sasa unaona, sasa unasema katika upande huo, lakini mimi nasema katika uhalisia ule wa kuwa baba na mama. Yaani kwa sababu wewe unasema kama kukimbilia swala la ngoja sasa mimi nimalize.
Yaani hujaelewa.
Yaani kukimbilia ndoa kwa ajili ya assurance yeye kwa upande wake kama mwanamke ikitokea sijui this and that, lakini sawa, ndio ninachosema.
Yeye na mtoto wake.
Zuchu akimzalia Diamond Platnumz hata kama likitokea la kutokea bado yuko secured kwa vitu vingi sana. Yeye ni msanii wa yupo ni msanii wake, si ndio?
Kama sasa hiyo ndogo hiyo.
Ngoja sasa ni msanii wake, lakini kama kungekuwa kuna sintofahamu ambazo zingekuwa zinachukua nafasi kumhusisha Tanasha ama Zari upande wa malezi, licha kwamba wako pamoja kwa sasa hivi, tungekuwa tumeshajua. So means yuko responsible na pay part yake mwanzo.
Kwa Tanasha ilitokea na Tanasha alishalalamika.
Labda tu nahisi ni yeye mwenyewe Tanasha tu yule.
Ilikuwa ni mwanzo, labda tu ni zilitokea.
Yule alizingua mwenyewe yule.
The same kwa Zari pia alishalalamika.
So ndio maana
Wale wanazingua wenyewe wale.
Chris, kwa nini unatetea sana hili swala?
Sasa mtazamo wangu.
Simba kwenye malezi kanyooka.
Ndio nachokisema, ndio nachokisema kwamba mimi naona bond inatengenezwa kwa mtoto kuliko ndoa zaidi.
Wale wanazingua wenyewe wale. Wale wanazingua wenyewe.
Kwa sababu unajua huyo ni Zuhura, huyo ni Nasibu. Ndoa inaweza kufungwa muda wote, yani ni ndani ya siku moja tu.
Swala la muda tu, dakika 5
Hamna mambo sio pingamizi sio nini na nini. Ingechukua nafasi muda wote. Na kama Diamond Platnumz angekuwa amewiwa tangu zamani kufanya hivyo, angekuwa amekwisha kufanya.
Shida.
Yaani asingesema kuvuta gap. Tumewafahamu wapo kwenye mahusiano tangu lini?
muda mrefu sana.
Muda mrefu, si ndio? So kama yeye anasubiria hivyo basi atasubiri sana kama wimbo wake.
Atasubiri sana.
Okay,
Kama ngoma.
Yeah.
iko hivi. Mimi ninachokiona Diamond sasa hivi hayuko desperate na masuala ya kupata mtoto.
Haolewi.
Hata mimi pia naliona hivyo.
Ushanielewa, kwa sababu tayari ana watoto wanne.
Kwa hiyo kiufupi Zuchu hana chake, hana ndoa, hana mtoto.
Sijafika huko, mimi sijafika huko bado. Ninachosema ni kwamba Diamond hayuko desperate kupata mtoto.
Mtoto kwa sasa hivi.
Angekuwa na hiyo, ningesema kweli Zuchu hata ingekuwaje bila ndoa angezaa tu. Na Zuchu naye nafikiri analijua hilo. Ushanielewa vizuri kwamba huyu jamaa swala la mtoto sio kipaumbele tena kwake. Kitu pekee ambacho anafikiri Zuchu ni sawa kukifanya ni swala la kulazimisha ndoa. Itokee ndoa.
Na haitotokea.
Unanifahamu vizuri?
Zuchu anajisumbua.
Na haitotokea.
Kwa nini haitatokea mnasema hivyo?
Muda, ngoja nikwambie.
Zuchu atakuwa atumie nini?
Yeah.
Yule bwana haoi. Cha kufanya hapo amtegee tu mimba, ampe mtoto.
Alafu
Mengine atafuata.
Mengine anajipa.
huyu alikuwa anasema sijui kwenye lebo. Kwani
Mengine
No, yani
mtu anaweza
amini kwamba
kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo bado vinahusisha wao.
yule haoi.
Na mimi ndio ninachokwambia, yani muda unasogea sawa.
kwa nyie mwasema haoi.
Na muoaji hamna pale.
Yule atasubiri sana, mimi nakwambia.
Mwasema nyie.
Yaani pale hakuna kichwa cha kuoa. Kile kichwa hakioi. Naamini mimi.
Yani kama Zuchu hiyo ndio ndoto yake au anataka kutengeneza mazingira.
Kuna ile
Atasubiri sana.
It's better.
ngoma yake moja alimba alisemaje? Eti nini Simba ni oe?
Eti ache nini? Eti Simba uoe bado sana, watasubiria. Ache kula bata. Eti Simba uoe.
Simba uoe. Lakini sasa unajua
Kwa sababu ona yani
Yeah.
anachokiwaza Simba, najua wewe unaelewa. Tuliongea juzi, hatuwezi kuongea. Ndio uelewe sasa yule mmoja hata haoi.
Unajua Chris na
Tuliongea juzi, siwezi kusema tuliongea nini.
Freedom.
Ushaelewa.
yeah, na mimi
Freedom.
Ndio kile chuma kioi.
nilichokuwa nataka kukisemea. Unajua nilikuwa nasemaje?
Zuchu afahamu kwanza amefungwa. Zuchu yupo kwenye mahusiano na mtu ambaye pia ni bosi wake. Zuchu hawezi kuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine. Yaani huo uhuru kwa sasa hivi hana. Unless kama itokee Diamond Platnumz amua kuachana naye kwamba sisi tufanye kazi
Hana.
Hata akiachana Diamond hawezi kuruhusu wewe na mwanaume mwingine.
professional, in a professional way. Ndio nilichokuwa nasema. Sasa means hii inamwathiri pakubwa sana Zuchu, hasa ukiachana na career yake kama mwanamuziki, kama mtu ambaye pia anapaswa kuwa na familia.
Kwa hiyo unataka apate mtoto ili achanganyikiwe zaidi. Maana
Ngombe kitu.
Haipo hivyo.
kama sasa hivi ana mtoto unasema inamwathiri.
Yaani kwa hivyo unajua Chris, hakuna kitu.
Kwenye career wise iko poa.
Imagine. Amepata mtoto, sawa?
Yeah.
Akaachwa kama walivyoachwa wengine. Mifano iko hai, si ndio?
Na ndio maana nimekwambiaje?
Tulia, tutafika huko.
Yeah.
Wakamdrop kwenye lebo. Kwa sababu obviously akiachwa hatopenda, si ndio? Na mbebesha mtoto, akawa dropped kwenye lebo, hayupo.
Wewe umeenda mbali sana.
Anakuwa na maisha gani?
Sasa
Wewe umeenda mbali sana.
No, nakupatia mifano ambayo inawezekana.
wewe umeenda mbali wewe.
I'm telling you, wewe umeenda mbali sana.
Sasa hata sikiza, hata akiolewa zakaachwa hivi akapata talaka.
Haiwezi kuwa hivyo. Yeah. Sasa huyu anakimbilia
Sasa unajua tofauti ya ndoa,
Anaweza kaolewa
kusecure.
ukipewa talaka baba, kwa sheria zilivyo, sijajua kwenye dini ya Kiislamu inakuwaje.
akapata talaka. Yaani umeolewa, hauna mtoto afu talaka.
Si kuna mgao baba?
Mgao upi?
Esco.
Huna mtoto mgao?
Mgao wa mali.
Mali hujazaa.
Huyu jamaa unasikia Esco.
Mali umezikuta.
Chris anakimbia swala la ndoa katika mlengo wa masuala ya mali, si
Yeah.
Ya maslahi.
ndio? Lakini pia afahamu pia Diamond Platnumz kama hiyo ndio akili ambayo labda Zuchu anaifikiria. Yeye mwenyewe ni mjanja, means hiyo kitu haiwezi kaja ikatokea.
Unajua Hakimi wewe?
Sikia nikwambie, kwenye ile ngoma yake ile kama unanipenda sana usiwaze madale, sijui nini.
Wa PSG.
Yeah.
Nyumbani ya mama.
Nyumba ni ya mama. Sasa alikuwa na akili. Mimi nasema hivyo kwa sababu gani? Wanasema mkishaingia kwenye ndoa kinachohesabika ni cha mume na mke, ni kile ambacho kimetafutwa baada ya nyinyi kuwa kwenye ndoa. Diamond anaingiza hela nyingi sana kwa mwezi. He's making a lot of money. So imagine ninachokisema hapa mimi,
Kwamba
mahesabu yatakayopigwa.
kwamba atapewa
Sawa? No, tulia, tutafika huko.
baada ya kuolewa.
Kisheria inabidi hivyo.
Kisheria gani?
Ndio sheria ilivyo.
Nikasema laba sikiza, laba pona pona yake sio bongo hii, laba aolewe alafu kwenye ndoa apate mtoto, akiachwa ana mgao.
Hataki au? Mwanamke anapewa mgao babu. Si ndo anachokitaka?
Sasa anaweza kaingia kwenye ndoa na akachelewa kupata mtoto, akaachwa before hata kupata nini mtoto.
Alafu asipate mtoto. Aisa ni another case. Hiyo ni issue nyingine sasa.
Yeah. So in short mimi
Nakwambia pia wewe unavyowaza kwamba anaweza akazaa akananiliwa.
Kwa sababu issue ilikuwa ni mtoto. Si Diamond anamwambia Zuchu nizalie. Zuchu anasema mimi mpaka unioe. Ushanielewa?
Kama yule kama ana akili amzalie.
yaani mimi ndicho ambacho nasema
Amna bwana. Msimshauri mambo hayo.
Nakwambia
I'm telling you, yani kama mwenyewe unasema kwamba
Don't do that Zuchu. Don't.
anataka amweke zaidi hapa, ampe mtoto
mpaka afunge ndoa. Hiyo inaweza kavuka hiyo.
Usifanye hivyo.
kwa sababu ndoa atasubiri sana.
Tanasha yuko wapi? Baada ya kumzalia mtoto amepata nini kwa Diamond?
Oh, sasa Tanasha sio kama Zuchu.
Tofauti ni nini sasa?
Shaongea sana hapa.
Kwamba muziki, msanii.
Sio muziki tu. Diamond anampenda Zuchu.
Sasa kama anampenda si amuoe?
Yeah.
Sasa wewe mwenyewe umeshasema kwamba anakuwa secured, kwa nini?
Nimetoa fact. Kwa nini asioe?
Yeah.
Juzi tumeongea mimi na wewe kuwai masuala ya ndoa, siwezi kusema hapa.
Yaani Chris kuna Chris mbona unaitaka sana hii ndoa?
Wewe unaelewa.
Mimi sijasema naitaka.
Unaitaka sana hii ndoa.
Au mshenga shehe wangu.
Mimi sijasema naitaka shekhe.
Una maslahi na ndoa hii.
Mimi siitaki, sijasema naitaka.
Wewe una maslahi.
Oh, unaitaka sana hii ndoa hii.
Walai.
Ninachokisema ni kwamba
Unataka ndoa ya Zuchu na nani ya Diamond wewe?
no, sikia nikwambie.
Una maslahi yako binafsi.
Hapana.
Kuna vitu
Mimi sijasema naitaka ndoa.
Wewe ukaidiwa vitu huyu.
Ninachokisema ni kwamba natamani kuona bwana Platnumz.
sasa hiyo vitu haiwezi kuja kutokea.
Of course anamfurahisha mamake. Mamake amekuwa anaongea mara nyingi sana kwamba mmoja ya ugomvi wake na mtoto wake Mama Dangote anasema anataka aoe, aache masuala ya kurukaruka. Ushanielewa bwana?
Yaani mimi namuona Zuchu amefungwa sana kwenye ile kamba na vitu vingi sana.
Kwa sababu hebu fikiria, yupo kwenye lebo, haruhusiwi kuwa hata na mtu mwingine kwenye mahusiano,
Tiwa Savage ana mtoto?
Tiwa Savage ana mtoto
yuko na Diamond.
Watoto wangapi?
Ana mtoto mmoja wa kiume.
Wewe ni furaha hiyo. Hakuna kitu
Tiwa Savage ana mtoto.
Amemzaa akiwa na umri gani?
kinaumiza kama
Yule mtoto anahisi anaweza kuwa na miaka ni alimzaa katika ujana wake, lakini Rihanna na 30 na ngapi?
Rihanna na umri gani sasa hivi?
33, 32.
32, 33. Kwa bado Zuchu hajachelewa kuzaa mtoto.
sasa ndio hivi nakwambia.
Sasa lakini hiyo game kwamba
Yaani kwamba mkataba wake na WCB ule ulivyo sio leo wala kesho. Ni mkataba mrefu.
Kwa hawezi kuwa na mwanaume mwingine, tumekubaliana nalo.
Hawezi.
Okay.
Hawezi. Na Diamond labda ndio vile tena, labda hatampa mtoto. Je, nani ambaye atampa mtoto Zuhura? Na umri unaenda.
na yeye anasubiri ndoa. Yeye shida yake ni ndoa.
Ukifikia miaka 35, wasikia, listen.
Kwani mtoto lazima babu?
Kwani ndoa ni lazima eh? Ndoa ni lazima.
Mtoto waulize wani mabinti.
Sijui kwa yeye sasa. Mimi na
Wanawake wakifikia miaka 40 hawana mtoto, stress. Wanaumiaga sana.
Khadija Kopa anataka mjukuu.
Na ana wajukuu kibao.
Sasa shida ni nini?
Zuchu yeye kama yeye, wewe Jacob ana wajukuu kibao na watoto. Yeye kama Zuchu.
Atalea watoto wa ndugu zake.
Ne? Hamna, kuna vibe kulea mtoto wako akifikia miaka 35.
Vibe gani?
Kwa nini unataka ni
Kwa nini unataka niende? Wewe ulikuwepo?
akifikia umri kama huo, wanasema rate ya kupata mimba, kuconceive inapungua.
Okay.
Zile ovum zinakuwa chache kwa uzalishaji wake.
Mtoto wa Tiwa Savage ana miaka 11 sasa hivi.
Sasa umeona sababu mkubwa kabisa.
Okay.
Na Tiwa Savage ana miaka sio 40 ngapi? 42, 43. Anagusa hapo.
Savage na 40 na kitu.
Savage amesogea kidogo age. Amezaliwa 1980.
Kwa na miaka 44 sasa hivi.
44 sasa hivi. So unaweza ukaona.
Sheesh.
Miaka 44, ana mtoto mmoja.
Yaani kuna wakati unafika unaacha usichana, unatamani uwe na familia.
Sasa Tiwa Savage bado kama mdada kabisa yani.
Sio kama mdada. Msema.
Ah, yule hatari.
Yaani mwili wake bado kabisa, yani kama ana miaka 30 na kitu.
Yule hatari yule babu. Yule nafikiri yule
Kuna watu wamebariki. Hata Zuchu ana nani? Ana mwili mzuri.
ana hiyo.
Yaani Zuchu
Yeah.
Dongo la Zuchu ni zuri, azeeki haraka.
kwa mfano hata mtu akikwambia ni miaka 22, 24, hawezi ukakataa. Ndio maana nilipokuambia sasa nagusa 30 umeshangaa mwenyewe.
Ah, yule kitambo yule kipindi kile
Sema sisi watu wa udongo wa 90 80 kurudi nyuma huko. Dongo fulani hivi eh.
tuko vizuri sana.
Tofauti na udongo wa 2000. Mtoto wa 2000 kuna dogo nimeona na miaka 16 juzi wa kike, mama kabisa.
Umeona sasa?
Half 16.
Unajua hii miaka 2000 kuja juu mambo mengi yamekuwa ni mengi sana, ovyo ovyo nini.
Watoto wanakula vitu vya hovyo.
Yeah.
Yaani kuna namna fulani ambavyo hiyo hawali vizuri. Unaelewa?
Zuchu.
Zuchu bwana wa kitambo, sema siara. Unakumbuka Techno mashindano yale?
Nakumbuka.
Kitambo yule.
Sasa washiriki na Nandi. Nandi mbona yuko vile vile?
Nani? Watu wa kitambo wale.
Yale yana.
Wale wakubwa wa kina Nandi wale.
Anyway, tuambie una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo. Sisi tumesema ya kwetu, wewe pia una nafasi ya kusema la kwako. Naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco pamoja na Jacob. Thank you so much for watching.